Hey yo, what's up good people? It's about TIANASH aka Mr. B Posy and welcome to TIANASH KENYA TV. Kama you subscribe, watch, subscribe, comment, like and share the videos and make sure hit that notification bell ili kupata kila kitu yenye itakuwa ina happen. So guys, today tuko pale kwa episode ya Dunia. As you can see pale kwa screen zinapita kwa picha zinapita kwa screen yako pale ni yule dada ambaye wanaishi pale watatu kwa nyumba. Na katika ile episode ambayo ilipita tulikuwa pale yule dada na mwenzake wakienda kutaka kuroga yule mwenzake ili aweze kuondokea, kwa sababu yako na nyota anazidi kupata watu wazuri wazuri, kila mtu ana vibe na yeye poa kuliko hao wengine, so wakamuonea wivu na wakaamua kwenda kwa mganga ili kumroga ili asiweze kupata nyota. So as you can see pale kwa screen ameumia. So washaenda kwa mganga wakarudi wakakuwa wamemroga akaumia mapaja ikatoa kidonda fulani hivi ambacho kinanukanuka hivi, kinanuka vibaya kabisa. So hawa wamefurahi sana kwa sababu washawini ile design. Sasa hao watatoka pale, huyo atatoka pale azidi kuchomoka atoke penye wako, sijui kama unanielewa pale. So upande mwingine pale ni Manyanya akiwa na wife wake kama kawaida tu, wife wake akizidi kuanza kumchomea chomea hapo, akimwambia harakisha haraka haraka ili waweze kupata hiyo talaka ambayo walikuwa wamezidi kuelewana elewana pale. Ya so inakuwa very noma kabisa. Ukiangalia pale ni kwa boma yao pale, ile boma ambayo wanataka kuiuza. So bibi ya Manyanya ako pale anazidi kumuuliza, hey, rada ni gani, kunaendaje? Umezidi kunyamaza nyamaza wakati hii story inafaa tuifanye haraka haraka. Alafu katika episode ambayo ilikuwa imepita ni Manyanya alikuwa ameshachukua document ambayo inafaa iende kuuza shamba fulani pale, kwa sababu kuna shamba fulani walikuwa wanafaa kuuza ili waweze kugawana, kwa sababu Manyanya alikubali hiyo story ya wauze kila kitu ambacho kiko pale ili waweze kugawana pesa nusu kwa nusu na wazidi kuchomoka mapema. So as you can see pale ni bibi ya Manyanya ako pale anazidi kumuongelesha vile watazidi kufanya. Upande mwingine huku hivi ni kwa pale kwa midfielder mtu wangu. Huku naye mambo ni inaendanga mrama kila siku. Huku sasa ni kwingine, sasa ni kule ambako ni kunoma kabisa. Huku sasa ni mambo ingine tena imechemka sana. Kumbuka wako wanne siku hizi. Baba wa boma, mama wa boma na ule msichana wa kazi ambaye ako pale, ule wa katako kwa kuku alafu na ule mjomba wa baba wa pale kwa hiyo boma. So as you can see uko pale ni time ya kakinywaji hivi kidogo kidogo akizidi ku inaitwa Netflix and chill kiasi kiasi pale ukikunywa kajuisi. Sasa hapo ndo mambo ikazidi kuchemkia. Ule mfanyakazi wa ile boma pale, ule mwenye anasemanga anataka anapenda katako kwa kuku ako pale akakuwa anaanza kubonga pale, anaambia ule mama wa pale, si mimi nimekuwa mtu mkubwa, si naruhusiwa kupata mpenzi au mchumba? Akamwambia hivyo na akamwambia mchumba nimepata, nimempata ako tayari kunioa. So ikawa ule mama amefurahi sana kwa sababu mtu ambaye anakutakia mema pia lazima ukimwambia kitu ambayo ni poa pia atakubali na atafurahia sana. So kukuja kusema ako wapi huyo mbaba, uharakisha hata leo ama kesho azidi kukuja hapa tumjue mapema mapema, kwa sababu hii maisha saa hii si rahisi mvulana aweze kuoa hivyo hiyo design yenye umekuja kutuambia pale. So ikawa huyu amekasirika mbaba. Mbaba amejama, anambia wewe unaolewa nini? Akawachamba chamba pale na ikawa hivyo. So upande mwingine pale ni pale kwa Manyanya. Manyanya akiwa na wife wake pale So mama yake alikuwa tu amechill na yeye kwa boma. Manyanya hakukuwa kwa boma, alikuwa amezidi kuchomoka kwenda ma 1 2. So unajua mwanaume lazima achomoke chomoke kijani ili kuzidi kuweka mambo sawa. So ikawa Vai ako pale anazidi kufikiria sana mama 1 2. Mama yake naye ako pale anamshangaza, wewe amka, amka, ni nini? Unakaa mgonjwa mgonjwa nini wakati kila kitu inaenda kukua sawa, usha piga ma 1 2. Lakini Vai alizidi kumwambia mwenyewe, saa zingine nakaa nafikiria nadhani si mimi, kwa sababu mambo nazidi kufanya na inazidi tu kunishangaza mimi mwenyewe. So mama yake akazidi kumfokea hapo, ni nini? So yule aliona Manyanya kama kawaida, ile kipindi cha kitambo alikuwa akiona Manyanya anaamka anamgotea. So akawa anataka kumgotea hivyo, lakini mama yake akawa ako pale na amesema wewe endelesha mambo vile iko, acha kufikiria vile unafikiria. So Vai akaenda kuongelesha Manyanya vizuri. Juu mama yake alikuwa hapo sasa, akamwambia nimeuza shamba milioni 3. Ikazidi kukua ni mbaya kabisa, kwa sababu shamba ambayo mlinunua pesa mingi sana ni noma kabisa. Yeah, so hapo ndo mwisho wa hii episode. Make sure subscribe, watch, comment, like and share the videos and make sure hit that subscription. Yes, so hapo ndo mwisho. Bye bye. Thank you so much. Make sure guys umefinya hiyo kengele ambayo iko pale ili tuzidi kukua pamoja kwa moja, ili nikipost anything unaipata haraka haraka na mambo inakuwa very nice. Thank you so much for watching.